Yes, hello watu wangu, mko aje? Mko aje my friends? Natumai ya kwamba mko wazima mahali popote penye mko. Ni mimi Debby, nimerudi tena ili kuweza kuongeleshana na nyinyi moja mbili siku hii ya leo ambayo Mungu amenipa hii fursa. Okay? So nianze kwa kusema ya kwamba kama ni mara yako ya kwanza kukutana na hii video yangu, vile nimewaambia kwa majina naitwa Debby, na tafadhali wale ambao ni wageni ndio mara yao ya kwanza kukutana na hii video, ningewaomba ya kwamba tafadhali nichengeni pale subscription. Tafadhali subscribe kwa channel yangu, comment, like na share. Na kuna kengele pale juu, alama ya kengele inakaa kama kengele, inaitwa notification bell, iweke tu on. Wakati unapoiweka on inamaanisha nini? Ina maana ya kwamba kila wakati ninapoposti video utaweza kufanya nini? Kuona. Guys, I'm sorry mpaka ninainama hivi kidogo ndio muweze kuniona, okay? Msiseme kama vile sina spinal cord, vile mwingine ananiambia sina spinal cord. Sina kitu ya kushikia kamera, so inanilazimu niiname hivi ndio niweze kuonekana vizuri, okay? Yeah. So guys, vile nawaambia kindly, kama hii ni mara yako ya kwanza kukutana na video yangu, subscribe pale, comment, like na ushare, na ili tuendelee mbele, tuweze kujengana mbele. Na kwa wale mafans wangu ambao tumekuwa pamoja nanyi kwa huu muda wote hivi, nawarudishia shukurani sana. Mungu wa amani awabariki, na pia nyinyi tufanye hivyo hivyo. Tafadhali eka notification bell on so that kila mara ninapo post video utaweza kujua kwamba nimeposti. Okay? Utapata ujumbe haraka ukiweka notification bell, utapata ujumbe haraka wakati ninapoposti, na ujue kwamba nimeweka video ingine mpya na ukuje ukawatch. Okay? Na huenda inaweza hii video, hii ujumbe nitakuwa nimepeana hiyo siku ama hiyo saa itakusaidia wewe, na isipokusaidia hata ukishare na mtu mwingine inaweza ikamsaidia. Okay? So hivyo ndio naomba tu tafadhali my friends, na kindly to comment pia pale kwa comment section, try to comment na uniambie pia maoni yako, unaonelea vipi? Unaonelea vipi? Nipe maoni yako. Mi nakuanga mtu nikiadvise when nimeambiwa kitu, napenda kusikiza na kufanya vile naambiwa, okay? Maybe for example naweza kujisema Debby, ningependa ikue hivi na hivi na hivi, na nitashukuru sana. Na kwa hayo hiyo tu ujumbe utakuwa umenipea, ama yale maoni ama ile advice utakuwa umenipea pale, nitashukuru na pia utabarikiwa, okay? Yes. So guys, katika hii video ya leo nataka kuongelea watu ambao hawafurahii mafanikio yetu, ama wakati tunapofanikiwa pale, utapata kwamba kuna watu ambao hawapendi kabisa maendeleo yako au mafanikio yako, okay? Utapata kuna watu ambao wako kinyume nayo, sawa? Na watakuwa kinyume nao kupitia njia gani? Hivi ndivyo kuna wengine ukuwa kinyume nao, okay? Utapata ya kwamba uko na rafiki, uko na mtu wako huko, ama uko na relative pale, okay? Na ama tuseme tu mtu ambaye mmejuana naye kwa muda mrefu, okay? Ule ambao mmekuwa mkiongea na yeye nini nini, lakini unapata katika hawa watu ama watu ambao wako kwenye simu yako, Yaani umewasave tu pale, huenda ni watu wa ukoo ama marafiki tu. Sasa hawa watu utapata ni ule mtu ambaye wakati ako na raha hata kupigia simu, kukujulia hali wala hata kusalimia. Huanga amenyamaza kabisa. Huwa amenyamaza kweli kweli. Sawa? Na wakati unapoona message yake, simu yake au salamu au kupokea ripoti kwa mtu wa aina hii, wale ambao hutaki mafanikio yako, ni wakati ambapo ako na shida. Sijui kama ushawahi patana na watu wa aina hii. Okay? Utapata ule mtu wakati ako na shida ndio wakati atakukumbuka wewe. Mmejuana naye kwa muda mrefu sana. Okay? Mmekuwa pale kwa muda mrefu, lakini mara mingi huwa hakuongeleshi. Wakati tu unaona amekuongelesha ni wakati ako na shida. Pengine anataka kuambia niko na mgonjwa hospitalini, nisaidie pesa. Niko na hii shida, nisaidie pesa. Mke wangu amejifungua, nisaidie pesa. Oh, mimi mwenyewe ni mgonjwa, nisaidie hii pesa. Okay?
Watu kama hao ni wale hawataki mafanikio yako. Maana mimi husema kwamba ule mtu ambaye anakujali inafaa kujulia hali hata wakati ambao hana shida. Muweze kuongeleshana, kujuliana hali hata wakati ambao hana shida, sio tu wakati wenye ako na shida peke yake. Hapana. So watu kama hao utapata kwamba wakati wanakutafuta ni wakati wako na shida. Dada yangu, ndugu yangu, epukana nao. Okay? Huenda uko hapa Kenya, uko nchi za nje, ama yani haijalishi uko wapi, lakini kama unaweza kuwa uko na mtu wa aina hiyo kwa simu, ujue vile utaepukana na yeye. Na ule mtu wa aina hiyo ni mtu ambaye anataka akurudishe nyuma. Mtu hatakujulia hali, hajui vile huko, lakini anataka tu wakati ambao kuna shida ndio anakumbuka, oh, niko na mtu mahali mwenye naweza ku approach. Unaona? Yeah. So guys, watu kama hao ni watu ambao tunafaa kuepukana nao kabisa. Yaani kwa vyovyote vile tu ujue vile unaweza epukana nao. Yeah guys, so ukiwa katika ile hali lazima ujue kwamba huyu mtu hakuna penye mmeandikiana naye kwamba mnaenda kuoana. Na jambo lolote linaweza tokea mkiwa katika ile hali, unaona? Na upate ya kwamba ni mtu ambaye amekuwa akikuomba pesa, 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 pesa. Ufika mahali mkose kuolewa, kuoana. Haijalishi mke au demu ama chali, okay? Utamuuliza nani ndugu yangu, sister yangu? Hata kama uko pale majuu, uenda uko majuu na ushawahi kitu kama hii ishawahi kufanyikia. Okay? Usikubali ikufanyikie tena. Hata kama uko hapa Kenya. Lazima ujue kwamba huyu mtu una invest ndani yake. Kuna guarantee ya kwamba mtaoana. Kama hakuna guarantee, hakuna ile assurance ya kwamba mnaenda kaa naye pamoja. Ndio tu mnasomana, mnajuana. Mbona uspend? Unajua tu kama ndio wale wako kwa group, ni group moja na wale ambao hawakutakii mafanikio kabisa. Yaani anataka akutumie, akudhalalishe. Wakati ambapo wewe unafikiria mimi namsaidia maana hivi na hivi nampenda, huku kwingine hakupendi. Okay? Hakupendi kabisa. Yeye ako na mipango zingine. Unaona? So lazima tuangalie, mpaka lazima tuangalie wale ambao hawatutakii mafanikio in life. Okay? Kuna mtu mwingine utapata group ingine, group ya tatu. Ni wale watu ambao wako tu hapo. Okay? Wakati anakuona unanawiri, yani uko sawa sawa, yani unaendelea vizuri, ndio wakati utapata kwamba anaanza kutafuta, anakuuliza, okay, siku hizi nani uko smart sana? Unamwambia hey, asante. Ni nini? Unamwambia mimi sina shida, nimewekwa na Mungu. Ni Mungu tu ameniweka. Okay? Anasema sawa sawa. Alafu manze mimi nimekuwa hivi, nimekuwa hivi, natafuta job. Unakaa chini sasa, wewe mwenye ameambia, unashikwa na ile karoho ya huruma. Unafikiria naweza saidiaje huyu brother yangu, huyu sister yangu, pia naye akaweza kupata kazi, si ndio? Amekuja tu na approach mzuri, na ile kitu imemleta ni kwa sababu ameona ukiwa smart. Ajui ni nini unapitia ama ni nini unafanya ili ukuwe smart. Yeye ameona tu ukiwa smart, sasa anataka kujua ni nini. We anakuja na hiyo njia ya kukuomba kazi. Okay? Unafikiria ya kwamba kweli ni kazi anataka. Umwambie, mimi niko mahali fulani, kazi yenye nafanya ni kazi hii. Kama utaweza, nijaribu nikutafutie nafasi na wewe ukuje ufanye. Okay? Na wewe pia ukuje uanze kufanya. For example, yani wale ambao wako majuu ama mimi ambaye nimekuwa majuu, okay? Unapatana na so guys, ndio nilikuwa nasema kama mimi mwenyewe nimekuwa majuu ama watu wenye wako majuu, utapatana na mtu, auntie yako, sister yako, rafiki yako tule wa kitambo, hata mlikuwa mnasoma naye, amekuona uko smart. Sasa anataka kujua ni vipi hivi uko smart, ni nini? Okay? Unajaribu kumwambia, kama ni choo basi si ukuje. Unafanya kazi gani huko Debby? Huyu unamwambia, mimi huku hata nafakia fakia tu. Bora nipate nini? Pesa. Kama unaweza wewe pia kuja ufakie ufanye nini? Ulipwe, ukuwe smart kama mimi. Wale wengine wakuone ukuwe smart na kumbe huku unafakia. Unaona? Ama unaosha vyombo pale ama choo. Okay? Ha. Arudi aseme, he, mimi nikuje ati nifakie, ati najifakia fakishisha kwa nchi za Waarabu, ama nikuje nioshange vyombo.
Siwezi kukuja. He? Siwezi kuja. Acha tu nikatesekee Kenya. Si amefanya uamuzi wake pale. Unamwambia ah, ni sawa. Unaachana naye. Unaachana naye maana tayari ameona uko smart, lakini umemwambia ile kitu unafanya kisha amedharau. Kidogo kidogo huu mtu hata wiki ama mwezi ichaisha utaona amerudi tena. Si amesema vizuri, siwezi kuja kwa nchi za Arabu kufanya kazi ya upuuzi kama hiyo. Ile umemwambia, si ndio? Utaona amerudi tena. Na katika ile hali yake ya kurudi kwako, inbox yako, sasa amekuja na njia gani? Nisaidie pesa. Unajua ni chuzi tu, mtoto wangu ni mgonjwa, nisaidie pesa. Okay, kama uko nayo. Mama yangu ni msick, nisaidie pesa. Eh? Hata mara anakuambia nilikuwa nataka kumalizisha masomo yangu nimekuwa maki, niokolee tu hata ka 10K ama niokolee 5K ama hata 2K. Ama 5K ama 500 kama uko nayo. Unakaa hivi unafikiria, si huyu ndio ule aliniuliza mbinu ya yeye pia kukua smart ama ya kukua vizuri, nikamweleza akasema hawezi fanya kazi ya kichinga kama hiyo. Sasa hivi pesa namtolea wapi? Yaani ni wale watu ambao hawataki kabisa kuona ukiendelea. Watatumia mbinu zao ya kwamba waone ya kwamba uko kwenye ground, yani unateseka. Na wakati unakuwa na ile roho nzuri sana ya kutuma pesa, kutuma pesa, kutuma pesa ukiwa kule, ukikuja, my sister, my brother, unapata vitu kwa ground ni different. Different. Different kabisa. Ni wewe utakuja uanze kusuffer. Wala ulikuwa unatumia watakuwa na nawiri. Wanaendelea vizuri. Wamezoea hii life, wanafanya, yani alafu usisahau kwamba hawa ni watu ambao wamezoea life ya Kenya ama ile maisha ambao wanaishi. Wewe pengine tuseme ndio pale umetoka pale majuu, unataka sasa, umerudi sasa, unataka kushika laini. My friend, ndio ushike laini, unajua hao ulikuwa unatumia hao, ndio bado utaanza kucheka hao wenye wamekuwa wakiingia inbox yako. Juu walikuwa wanafanya hivyo wakufilisishe. Those people that wanakutafutanga peke yake wakati wako na shida. Hiyo ndio main agenda. Unapata hata kama ni huyo mpenzi wako sweetheart, wakati hana shida hata shughuliki, ni hi tu, hi hi. Uko aje? Niko poa. Umelala? Eh. Umekula? Ah ah, bado. Yaani hana point kabisa ya kuambia, anakusalimia hivyo, ananyamaza, and then the following siku ingine yenye mtasalimiana tena sio itakuwa lini. Una understand? Watu kama hao epukana nao my friends. Okay? Lakini saa ile ako na shida, ile mistari anakuangushia, upate tu wiki moja mistari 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 mistari, mambo imekuwa mzuri pale, mistari na flow. Next ni do. Ukaereti ukijua kitu anafuatisha next ni kukuomba pesa. Wale watu hawataki kuona ukifanikiwa. Ati wewe unajua sasa mimi nimejaribu sasa ndio nimefanya mradi fulani. Kwanza wasikia tu unawaambia ati umeweka project mahali, inawauma hivi kwa roho, wanashangaa watakufilisisha saa ngapi? My friend, you have to be very very careful, ndugu yangu, sister, jiepushe. Hata ukiwa pale majuu, hii story ya watu wa majuu nitakuja nayo, okay, tutaongea. Nitakuwa nafanya videos sometimes kuhusu maisha au ile mambo ina watu wasichana wanapitia majuu. Okay, hii tu ni kuelimishana, na yule ambaye ataona ya kwamba mimi nimemkuza na hii maneno, tafadhali si wewe nasema, si wewe nasema. Nikifanya hii video hakuna mtu mmoja wenyu ambaye anajua. Ule anasema hii nafanya kwa ajili ya huyu. Huenda umepitia kitu kama hii. Yaani chukulia tu ni kawaida. Kuna wenye wamepitia zaidi hata kuliko hii. Ilikuwa tu message ya kusema kwamba we have to be cautious. Inafaa tukue makini sana, tukue careful sana na watu wa aina hiyo. Okay? Huyo mtu kama huyo mtoe kabisa kwenye life yako. Ule mtu anataka kujua unaendeleaje, unaishi aje, uko aje. Anakutafuta tu wakati ambao wako na issue. Anda kitu anataka kukuomba. Kuwa careful. Sio tu wachawi peke yake, my friends, wale mmeshinda kuongea mambo ya wachawi.
Sio tu wachawi peke yake. Yes, wale ambao mmezoea kuongea mambo ya wachawi wachawi, sio tu wachawi peke yake watakufilisisha. Hata ule rafiki wako wa karibu ule atakufilisisha. Hataki kuona success yako. Anataka make sure ya kwamba uko kwenye ground. Okay? Mpaka kuwe careful. Unapata wale wengine, yani umewekwa mpaka kwa magroups za kama ni group ni ya sherehe, uwekwi group ya sherehe ati tuna meet place fulani tuchape sherehe. Unawekwa kwa group za kuchanga peke yake, za misaada. Na huyo mtu anakuweka bila hata kukuuliza. Yaani amekuwa kwenye list yako, akusalimiagi. Lakini juu wako na mchango mahali, utapata amekufix kwenye group yake ya kuchangisha. Okay? Sasa watu kama hao ndio nasema, my brothers, my sisters, hao ndio wenye nasema lazima ukuwe makini nao. Mpaka uangalie vizuri, kama ni kuepukana nao, uepukane nao mapema. Ujue vile utafanya. Mtu mzuri ni yule anakupenda hata wakati wa raha, si tu wakati wa shida peke yake. Akupenda wakati wa shida na tena akupenda wakati wa raha. Akuitie mazuri, tena yale mabaya yakitokea akufanye nini? Akuite. Sio tu wakati yako na shida na mambo ya shida ndio anakutafuta wewe. Wewe si chanzo cha shida yake. Ama wewe si chanzo cha mateso yake. Ya kwamba kila wakati anapoteseka ni wewe anatafuta. Ndugu zangu, najua ukiwa na watu kama hao kwa maisha, hata hizo ni kama ni ma spirits. Huenda ni spirits. Ma spirits za kurudisha nyuma. You have to be careful. Lazima uangalie utaepukana na aje na watu wa aina hiyo. Yes. Be cautious. Kama ni pesa, saidia, hata eri usaidie ule mtu ambao unajua na wewe wakati utakuwa na shida ata come through. He will come to your rescue. Na atakusaidia pia. Otherwise utaishi kusaidiana, kusaidiana, kusaidiana. Na wewe wakati wa kusaidiwa husaidiwi. Guys, mimi hii mambo nawaambia ni mambo ambayo yani nimekuwa nikiona yakifanyika. Huenda hata mimi mwenyewe imenifanyikia. Na nimewaambia vizuri wakati nafanya hii video, nimeamua tu kuongelea hiyo mada na hakuna mtu mwenye naongelea specifically niseme hii nimetengeneza kwa sababu ya huyu. Hapana, siwajui. Nasema tu ni mjadala tu ambao nimeona nifanye nini, niongelee. Yes. So watu wangu, nitakuwa natoa videos kuhusu hata maisha ya Gulf, maana nimekuwa kule. Poleni, bado sijarudisha sauti yangu, bado niko mgonjwa, niko na homa pia. Na pole pole, unajua haiwezi kuja tu na siku moja. Pole pole, pole pole itarudi. Mimi mtu napenda kuimba. So my people, sitaki kupoteza time, nitawachia hapo kwenye huko. Ushinde salama. Kama ni asubuhi, ukuwe na siku njema, na kama ni jioni, ukuwe na jioni njema. Tumaini langu ama matumaini yangu ama my hopes ni kwamba hii vitu itakupata ukiwa kwa good condition, ndio uweze kuwatch. Unajua ukiwa mgonjwa pale hautaweza kuona. Utaona ukiwa pengine kichwa inakuuma, uko na stress ni nini, lakini nakuombea kwamba wakati utakapopatana na hii video ukuwe uko kwenye position nzuri, ukuwe na afya, yani ukuwe uko na uwezo wa kuweza kuwatch ukiwa uko mzima, si ndio? Tupatane next time. Nimekuwa wenyu Debby, na Mungu awabless sana. Nawapenda. Shalom. Tutaongelelea mengi, si ndio?